Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Maana hata sawa, mimi nimeolewa, Tanzania hata inajua. Ina maana nani Patrick ndio hata kama nimeolewa jamani, hata kicha mchepuko.
Mchepuko wa nini Masha? Umeolewa ndoa ya Kiislamu kabisa. Wewe mke wa mtu Masha kweli?
Jamani natania. Mseme mkanigombanisha na ndoa yangu nyumbani.
Masha, kwenye page yako ya Instagram uliposti ukiwa unacheza na Dr. Kumbuka huku ukiwa umeweka caption kwamba unampenda sana. Alafu ukiangalia kwamba Masha wewe umeolewa. Vipi tena Dr. Kumbuka wakati
Kumbuka atabaki kuwa baba mtoto wangu, lakini mimi niko kwenye ndoa yangu. Umenielewa? Mimi nimeolewa. Kumbuka atabaki na nini? Atabaki kuwa baba mtoto wangu sababu nimezaa naye. Wewe utamkimbia mtu uliozaa naye? Kidogo tunadabua kidogo, sio sana.
Lakini Dr. Kumbuka amekukataa kwenye hilo ambalo unalizungumza kwamba umezaa naye. Na moja kati ya interview yako ameonekana kukataa.
Yule bipolar yake inapanda na kushuka, ndugu mtangazaji. Unajua Kumbuka sio ana bipolar tu kichwani. Kumbuka ni kamjojo. Ni baba yangu wa mtoto la ndiye tumezaa wote, lakini ni kamjojo. Umenielewa?
Maana kamjojo ni nini Masha Love, unatuacha njiani mama.
Mimi mwenyewe simtaki.
Humtaki.
Lakini mbona umecheza naye?
Kwa nini mtu kamjojo? Tumecheza, hatujarudiana, tumecheza.
Umemkatikia?
Kwanza mimi simtaki Kumbuka. Ananing'ang'ania kila siku.
Kumbuka anakung'ang'ania wewe.
Ananing'ang'ania.
Ha?
Kuna vitu ambavyo amevimisi. Mimi ndio Masha Manyonyo, mimi ndio Masha mapenzi bwana. Mimi ndio Simba jike. Unachezea.
Wewe unaona kama amemisi kitu gani kutoka kwako?
Atakuwa amemisi. Mapenzi yangu useme kwa nguvu sinilikodi, mapenzi yangu ndo kayamisi.
Masha Love, ulizungumza kwamba umeweza kujenga nyumba Salasala. Na moja kati ya dili ambalo limekufanya ujenge nyumba ni dili ambalo umelisaini ambalo unatangaza brazia pamoja na mikanda ya kupunguza tumbo. Lakini Dr. Kumbuka alikanusha akasema una nyumba bado umepanga Vingunguti.
Vingunguti ni kwetu ambapo ndo nimezaliwa, Masha Manyonyo, Masha Love, injini ya jiji, nikiamua kulitingisha jiji nalitingiza kama hivi. Unaona hapo hapo mimi najenga Chanika.
Ndio.
Umenyelewa? Huko Salasala ni nyumba ambayo nilipewa ubalozi wangu wa kwanza na Esther Dalali, ana mbaya mbaya. Ni nyumba ambayo haijaisha, yani ipo kati tu, alinisaidia kujenga msingi.
Ndio.
Nitaimaliza mimi mwenyewe. Lakini mimi najenga Chanika, ndio nyumbani kwangu.
Masha umeonekana,
Suni nyumba yangu nitaipost. Sina ubabai.
Masha ulikuwa karibu sana na Konde Gang, lakini sasa hivi umeonekana kama umekataa. Lipi ambalo limekukuta Konde Gang kwa Harmonize, Konde Boy?
Kiukweli kabisa Diamond ni hatari kabisa. Unajua Diamond ni mtu ambaye mimi naogopa. Alafu kwanza sasa hivi na mwa Diamond anamposa pesa ya Zuchu ujue. Kama kikopo unajua ananitisha.
Anakutisha kwa nini sasa?
Mimi naogopa kwa sababu yani akimposti, jamani nyinyi wa Tanzania mtu angalieni kwanza. Kwa sababu Bigi akiposti picha anaweka kikopa kwa ule mtoto. Hivi nyinyi mmeona, umeona au hujaona?
Tumeona.
Mara anamwekea vikopa vya pinki, mimi naogopa ujue.
Tunazungumza upande
Na Zuchu yuko bikra. Zuchu bikra, kwa nini anapostiwa na vikopa na Diamond?
Si bosi wake, si bosi wake.
Masha, Masha nisikilize, Masha sikiliza.
Bwana mimi naogopa. Bwana.
Ulikuwa karibu na Konde Gang, tunazungumza Konde Gang. Lakini sasa hivi umeonekana design fulani kama umewakataa. Nini ambacho kimetokea? Shida ni nini?
Dawa zangu za chooni kama unavyoziona, hii inasugua dawa hatari. Hii inasafisha roho nzuri, hii inasafisha, yani ukipiga deki na hii, sio marumaru tu, hata kama roho yako iko mbaya. Hii hapa tukikumwagia.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Harmonize ana roho mbaya kwako?
Ndio maana nakwambiaje, mwambie atumie hii hapa kwanza.
Kauli yako inatupa utata Masha.
Hii. Mwambie atumie hii hapa, atakuwa na roho nzuri, atakuwa na tabia nzuri, atakuwa na heshima na ataheshimu wakubwa wake na mabosi zake.
Ni kosa gani ambacho ameweza kukufanyia wewe unaona kabisa huyu ana roho mbaya na umeweza kumtambulisha kabisa kwenye hii bidhaa yako ya sabuni kwamba asafishe roho yake mbaya? Ni kosa gani?
Kwanza kabisa bidhaa zangu wanatumia watu wenye roho mbaya, wenye vyoo ambavyo yani vyoo kwake kuna vyoo, tukizungumzia vyoo kuna vyoo viwili ujue. Kuna choo cha binadamu ambacho kipo katika mwili wake. Alafu vile vile kuna choo ambacho kiko wapi? Ndani. Kwa hiyo mimi namshauri huyo mtu wenu atumie hii hapa, atakuwa na roho nzuri, alafu mimi nitamuongelea hapa. Bye.
Kwa maana hiyo Masha, sikiliza.
Masha,
Wewe Masha, wewe unaenda wapi sasa? Panda na Watanzania wanatamani kufahamu Harmonize alikufanya nini? Hebu tuambie, Harmonize alikufanya nini?
Huyo ni nani jamani, mbona mmeniganda?
msanii mkubwa Tanzania.
Msanii
Mnataka tupigane, mbona mnanizingua?
Basi.
Ni msanii mkubwa Tanzania.
Mnataka niwapige, nitampiga mtu kichwa. Umenielewa?
Basi.
Sitaki kumtaja huyo mtu.
Basi kwani
Ana roho mbaya, mwambieni atumie hii hapa kwenye choo chake cha mwili, roho yake itakuwa nzuri.
Ni kosa lipi ambalo linakufanya wewe uweze kumwona na roho mbaya Masha?
Tukubandike kope, unaongea sana.
Kwani Harmonize amekufanyaje?
Umependeza? Vua jamani, amependeza.
Harmonize amekufanya nini?
Tukubandike kope utapendeza.
Tulia basi Masha.
Jamani, mimi nina cheti cha Mirembe, yani dunia nzima inanijua. Hazifanyi kazi.
Harmonize amekufanya nini Masha?
Nakwambiaje? Wewe mwambiaje kuvaa ndala, nauza 5,000 tu.
Ndala 5,000. Sawa, hujatuambia Harmonize amekufanya nini? Unasema ana roho mbaya, akakufanya nini?
Amenitongoza.
Harmonize kakutongoza. Kwa hiyo ukamkataa.
Hapana, nimelala naye.
Harmonize ana mzungu sasa hivi, unazungumzaje kapo yako?
Wewe ngoja nikwambie, kapo mimi ninajua ni moja, suni inakuja, tulia.
Kapo gani?
Yaani dunia itasimama.
Kapo gani?
Kampuni hii moja, mimi sitaki kuzungumzia huyo mtu. Msiniforce, yani simjui kwanza.
Kwani kuna shida gani Masha Love?
Yaani simjui. Kwani ni anatokea wapi?
Konde Boy, je?
Anatokea
Tanzania. Ni Mtanzania halisi.
No comment, I don't know about you.
Makonde halisi.
I don't know about you. I don't know about you.
Kwani
Na nitawamwagia dawa zangu kwa sababu subiri ni wa
Una hamu sana ya
Kaeni kwa kutulia hapa, tunapiga ngoma, watoto wangu wanacheza. Nimekuja na malaya, nimekuja na pisi kama zote. Tutabaluza na watu wamevaa vijola. Wanaingia sasa hivi.
Ndio.
Subiri tucheze ngoma, acha kuhoji maswali kama hayo.
Kigoma cha Masha hicho.
Umekoma umbea.
Kwa hiyo wewe baada ya kutongozwa na Harmonize ndio umemchukia?
Tatoboka. Hajawahi kunitongoza.
Si umesema kwa kutongoza.
Simjui. Hapana, mimi simjui huyo mtu.
Harmonize ana mzungu sasa hivi Masha.
Simjui huyo mtu ni nani.
Ana mwanamke mzungu.
I don't know but huyo mtu.
Umesema
Wewe utakuwa ni mtu wa huyo kiswaswadu. Na nitakupa ngumi utuamini kwenye maisha yako.
Masha umesema kwamba tungojee kwa
Yaani nitakupiga. Kwani wewe yaani ni kubwa watu wa mtu waamini. Kama unavyojua WCB hawanaga kazi mbovu mbovu.
kumbe ni kutoka WCB hiyo kapo.
Bwana Masha, sisi tunashukuru sana bwana.
Ah, we
Masha tunashukuru bwana. Tunashukuru sana.
Masha, asante sana Masha kwa kuweza kutupa muda
Dr. Kumbuka anakusalimia. Dr. Kumbuka anakusalimia. Sawa, tuzungumzie ubalozi wako basi.
Na Chalo yuko hapa na kama unavyoona Esther Dalali ni kiboko. Esther kafanya mimi nimeenda Uturuki jamani. Aheshimiwe Esther Dalali popote alipo bosi wangu.
kwenda kutengeneza shepu.
Jamani nimetengeneza chuchu.
Lakini mbona alitengeneza, halijaonekana kama limetengenezeka hilo chuchu.
Hapana, shida iko wapi? Unataka mimi nivue nikuoneshe chuchu ilivyo? Chuchu hii anaijua mume wangu. Nimetengeneza chuchu wewe.
Usivue bwana, usivue.
Kwa shilingi ngapi? Yaani mpaka mwisho kufikia kwamba chuchu yako imetengenezwa kwa shilingi ngapi?
Esther Dalali alitumia milioni 60 tu kutengeneza chuchu zangu.
Zote mbili.
Chuchu nilikuwa sina chuchu ndugu mtangazaji.
Na chuchu zilikuwa konzi. Zimekuwa konzi.
Chuchu tunasema hichi kidude cha hapa.
Basi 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 basi.
Na sivui inaonyesha chuchu tunasema kidude cha hapa. Cha nimefananisha. Chuchu amenitengenezea chuchu, nimekata nyama za umu kwenye paja. Ziwa lilikuwa lina kilo nyingi, nilikuwa naumia. Kuna muda nilikaa naumwa mgongo. Namshukuru sana bosi wangu Esther. Na hivyo sasa tunataka kwenda Marekani. Safari inatufaa tunaenda wapi? Marekani kwa sababu ina TBS.
Marekani. Sawa.
Ni dawa ambayo hatari sana. Mimi naogopa ujue.
Basi Masha Love, sisi tunashukuru bwana.
Ah, nawapenda sana jamani.
Japokuwa umetupiga.
Ah, nawapenda jamani.
Asante kwa ngumi zako mama.
Na kachori pia hizi hapa. Na nina miguu ya kuku.
Unajua umeniumiza wewe.
Nakwambia nina kachori na nina miguu ya kuku.
Mkemia TV.